Alhamdulillah, huyu anauliza, je, tuna haja kuweka kaburi maalum katika ajili ya ulama? Ni hamna haja, hamna haja. Ulama itaziuka pamoja na kaburi ya watu, yaani hakuna ulama kuliko masahaba ya Mtume Uthman, Ali, wote masahaba Ibn Abbas wamezika katika kaburi ya muumini. Hamna haja kutengeneza kaburi peke yao ya ulama, hakuna. Lakini watazika katika kaburi ya waumma, andika katika kaburi jina lao, kaburi haina shida, ya watu watambue, aende kumsalimie. Na kaburi kujenga baka chumba au store sio sahihi. Kaburi takiwa ajengwe katika ardhi kidogo kiasi hii miti au shibir, ili watu hawatambue, na weka alama jina lake na mwaka amekufa, hamna shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amekuja amekufa Uthman bin Mad'un, ilikuwa ndugu yake huyu kupitia ridhaa, kunyonya. Wakati amekufa Mtume akamwambia sahaba, leteni jiwe kubwa wekeni kichwani ili nitambue kaburi ya ndugu yangu. Katika ulama amechukua hadithi hii kuweka alama ni ile utambue, haina shida. Mtume kafanya, aseme nitambue kaburi ya ndugu yangu na nimzike pembeni yake, kama watu wangu watakufa watamzika hapa karibu na yeye au jirani. Hadithi sahihi kabisa. Lakini kwa hadithi mtu amekataza kuandika juu ya kaburi, iko hadithi na kuweka kaburi hadithi karibu na kaburi moto, sahihi hadithi. Lakini kuandika, mtume anakusudia maandishi ilikuwa andika watu wa Quraysh kabla Waislamu, waandika shairi kumsifu huyu kabila yake fulani ibn fulani, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa shujaa, babake ilikuwa karimu. Ile mtume amekataza. Watu wengine wanachanganya mambo, kuandika hivi maneno mrefu kumsifu mtu hivi, au kuandika Al-Fatiha kwa kaburi ni sio sahihi. Wewe andika jina lake tu, watu watambue, watu wafanye ziara, sio hivi, amtambue amsalimie tu. Mala vizuri Waislamu, kiko hadithi kweli, Mtume asema kakataa an yuktaba ala alqabr, kuandika katika kaburi, lakini lazima tujue walikuwa wanafanya waandika shairi ya msifu ibn fulani ibn fulani ibn fulani, hiyo haitakiwi. Haikuandika jina tu, tarehe amekufa kidogo tu, haina shida. Kwa nini? Ili tutambue. Sasa mmeelewa vizuri? Na watu wengine wanachanganya kitu mbili, an-na'i. Na'i nini?
Ni kupiga mayowe na kulia, kuomboleza.
Na'i kutangaza kifo ya maiti. Na'i Tangaza maiti.
Matangazo yale.
Mtume amekataza kutangaza kifo wa maiti, ni sahihi hadithi. Lakini bado mtume yeye mwenyewe katangaza. Sasa mtaki unielewe mimi nasema nini? Mbona Kiswahili yangu kimungu Mungu, lakini nafikiri inaeleweka, sio? Message inafika. Mtume kakataza hadithi sallallahu alaihi wasallam kutangaza kifo wa maiti, msiba. Lakini yeye katika hadithi Jabir katangaza msiba wa maiti. Kutangaza msiba kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Jabir, wakati amekufa mfalme wa Habasha anaitwa Ashama au Najashi, Jibril kaja akamwambia na mfalme wa Habasha amesilimu na amekufa. Mtume naa, Mtume ajabu hadithi naa, Mtume ametangaza kifo ya Najashi. Hadithi nyingine Mtume sallam kakataza tangaza msiba. Vipi? Ulama wanasema tangazo ina aina mbili. Tangazo wakati wajinga wa jahilia walikuwa mtu anachukua ngoma anapiga anazungusha barabara, fulani kafa, fulani kafa, yani mpaka watu wote wanasikia. Kwa hiyo mtu kafa, basi mzikeni, wala unasumbua watu, fulani ibn fulani kafa, mpaka unakera watu, umeelewa? Lakini kutangaza wewe sio kutangaza ile. Kwa nini unatangaza ile watu hawajue na wahudhurie kusalia na kuzika? Sio wala vizuri.
Sasa an-na'yu na'yani, na'yu jahiliya wa na'yu islam. Na'yu islam ile watu utajuaje kama mtu amekufa wewe? Lazima tutangaze. Tutangaze kupitia redio au misikiti, haina shida. Kwa sababu naeleweka vizuri. Naam.